Na sijaridhika na spidi ya hii kazi sababu deadline ya hii kazi ilikuwa mwezi wa ngapi? Wa 8. Umepewa extension ya mwezi mmoja mpaka mwezi wa ngapi? Wa 10. Leo ninapozungumza mwezi Desemba, kazi haijaisha. Na hapa mainjinia mngeniambia kwamba bado hamjaanza kumkata hiyo pesa nisingewaelewa. Kwa hiyo bwana anatakiwa aendelee kukatwa hiyo pesa kwa muda wote mpaka hii kazi anafanyaje? Anakamilisha. Lakini hata hivyo hatuwezi kuvumilia hii kazi iendelee kubaki. Hii barabara ni barabara muhimu sana. By tarehe 30 mwezi huu wa 12, ninapozungumza tarehe ngapi? Tarehe 4. Tumebakisha siku ngapi? 26. By tarehe 30 tunaona nini? Haitakiwi tuingie Januari tarehe 1 tukute barabara haijakamilika. Umeelewa mkandarasi? Hizo barabara zako zote sijui kwamba sijui kokoto inatoka mbali na nini, wenzako wote wanatengeneza barabara, kokoto inatoa wapi? Maybe singine huna social capital vizuri na wenzako kama ni hivyo. Haiwezekani kandarasi zote zinaendelea afu barabara yako inakwama. Kwa nini? Eneo hili watu wamepata tabu muda mrefu sana. Hawa wakazi hawa ndio wanafahamu hapa, wameteseka muda mrefu sana. Madimbo yalikuwa hapa, ndio maana serikali tumesema lazima tuunganishe barabara. Sasa wakati tunafanya hivyo hatutaki mtu atukwamishe. Kwa hiyo by tarehe 30 nakupa siku ngapi? 20. Akiwa wakati anaendelea kufanyaje? Kukatwa. Hii barabara wewe umemaliza. Na ndugu yangu naomba nikwambie kama tarehe 30 haijaisha hii, nitapiga marufuku, nitawaambia wataalamu wangu ni marufuku kampuni ya SCOL kupata kazi kokote. Sio hapa Dodoma, kupata kazi kokote katika miradi ya TAMISEMI. Upate miradi katika miradi mingine, sio miradi ya TAMISEMI. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni kipimo chako. Aidha ufanya kazi usiku na mchana, akiba 30 kazi nini iwe imeisha. Hatuwezi kuvumilia hii kazi muda wote, kila siku tunaona magreda tu yamekaa hapa. Na hata ukiangalia hapa hakuna hata seriousness. Si jambo lenyewe ni hapa nilikuwa nalo. Yaani inaonekana kwa mwenyewe mmechoka kabisa. Wenzako wengine wako wapi? Mnaosimamia hii kazi. Wewe na nani? Na mzee hapa ndio anasimamia kazi. Wewe ni engineer?
Ndio mkurugenzi.
Eh?
Ndio mkurugenzi.
Ndio mkurugenzi. Sasa wewe ndio mkurugenzi afu unakuja hapa vipi? Mbona sikuelewi? Eh? Wewe ni engineer? Eh? Mimi naomba niwaambie hii kazi tarehe 30 isipoisha hapa hamtopata kazi yoyote ya TAMISEMI. Eh bwana, wewe simama bwana.